Sasa naomba niulize swali Dr. Sulle, na usikilize swali langu kwa makini, maana ni swali linahitajika majibu ya uhakika, na ukinijibu kwa majibu ya uhakika utakuwa umeweka mafikirio ya kukuwa Muislamu. Lakini utakapokosa kujibu kama ninavyotaka, milele daima abadan siwezi kuwa Muislamu. Kwa hivyo naomba unipe Qur'ani 2:106 niulize swali.
Qur'ani
106.
2:106
Soma tusikie.
inasema hivi katika Qur'ani 2:106,
Inasemaje? Unaona mbogo amegoja ni kama niye nauliza. Si wewe nauliza. Muache Sulle yeye mwenyewe hapo.
aya yoyote tunayoifuta
Ndio. Aya yoyote tunayoifuta
au kuisahauliza
ama kuisahaulisha.
tunaleta iliyo bora kuliko hiyo.
Kwa hivyo kuna aya zilifutwa kwa Qur'ani zikaletwa zingine, aya ikafutwa ikaletwa ingine. Sasa nataka unipe commentary ya hiyo aya tujue ni aya gani ilifutwa, niulize swali.
Baadhi ya mifano ya hukumu zilizonasihiwa zilizofutwa kwa hukumu nyingine ni ulevi.
Ndio. Ni kwa hivyo aya za ulevi zilikuweko lakini zilifutwa baadaye.
Ulevi ulikuwa ni halali kabla ya kuja Uislamu,
Ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu.
kisha ukaharamishwa nyakati za sala.
Kwa mujibu wa Sulle, Adam ni Muislamu. Na kwa mujibu wa hiyo aya na mafafanuzi yake, Uislamu ulikuwa halali, ulevi ulikuwa halali kabla ya Uislamu. Na kwa mujibu wa Sulle, Adam ni Muislamu. Nani walikuwa wanalewa kabla ya Adam?
Mwalimu Dacha, umesoma sura gani, aya gani? Ha?
2:106.
Hai, some hiyo aya.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. 2:106 inasema, aya yoyote tunayoifuta na kuisahaulisha tunaleta iliyo bora kuliko hiyo au iliyo na mfano wake.
Aya. Aya. Aha. Aha. Ndio. Ndio.
Hujui kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa juu ya kila kitu?
Tulia. Kwanza hapa Mwenyezi Mungu anazungumzia aya za Qur'ani, aya ambazo ni nasikh na mansukh, aya ambazo inaondolewa yale makatazo yake na inaletwa aya nyingine, ima ya kukazia au kufuta katazo la mwanzo. Kwa mfano, Qur'ani ilipoteremshwa wakati ule mwanzoni, Mwenyezi Mungu alikuwa anawaambia Waislamu wala msikaribie swala hali ya kuwa mmelewa. Baadaye ikaletwa aya ndani ya sura ya pili aya nambari sura ya 5 aya nambari 2 nambari 3, Mwenyezi Mungu akasema amekuharamishieni ulevi, nyama ya nguruwe na vile vilivyoharamisha. Aya hizi kwanza wanaambiwa watu wa Mtume Muhammad. Nenda katika tafsiri kule chini.
Ya 106. Tafsiri ya 106 sherehe yake.
Sherehe. Hujaiona?
Aya ya 106, wamekanusha habari ya nakshi, wakasema kuwa haya za Qur'ani hazipingani.
Rudi basi kwenye ile aya, malizia ile aya.
106 ndio inayosoma. Aya yoyote tunayoifuta au kuisahaulisha tunaleta iliyo bora kuliko hiyo au iliyo mfano wake.
Aha. Endelea. Endelea.
Hujui kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa juu ya kila kitu?
Endelea.
Hujui ya kwamba Mwenyezi Mungu mwenye ufalme wa mbingu na ardhi?
Tulia. Akatoa hiyo aya akasema kwa kuwa Adamu ndio alikuwa mtu wa kwanza katika Uislamu kama nilivyosema, Na inaonekana kwamba Mwenyezi Mungu alikataza ulevi kwa watu waliokuwa kabla ya Waislamu. Sasa nataka kujua huyo Muislamu wa kwanza aliyekuwa na kunywa pombe kabla ya Adam ni Muislamu gani? Ndacha, si ndio hivyo swali lako? Hapana. Njoo ulize.
Unajua mimi sijasema Waislamu ni walevi. Ulevi ulikuwa halali kabla ya Uislamu. Uislamu ulipokuja ukawa haramu. Sasa wewe ulitoa Qur'ani 2:213. Ukasema Uislamu ulikuja na Adam. Kwa hivyo Adam hakuwa analewa, na kutoka Adam ni Uislamu mtupu, hakuna kulewa. Lakini kabla ya Adamu Uislamu ulikuwa halali. Sasa nikauliza ni akina nani hawa walikuwa wanalewa kabla ya Adam? Watoe.
Basi jambo rahisi sana. Mimi sasa nimelielewa swali vizuri sana. Anataka kujua kama Uislamu ni haramu kwa Waislamu na Waislamu wamekatazwa kunywa pombe, na mtu wa kwanza kunywa mtu wa kwanza Muislamu ni Adam. Hao ambao walikuwa hawanywi pombe ni kina nani? Jibu, wasiokuwa Waislamu ndo walevi, kwa sababu ndo hawajakatazwa kunywa pombe. Waislamu kuanzia Adamu mpaka leo haturuhusiwi kunywa pombe. Wasio Waislamu ndo wanakunywa pombe. Naona wajua wako mafadha wanakunywa pombe, unawajua vizuri, wala sitaki kuwataja kwa jina. Kwa unapotaka kujua ni kina nani wanakunywa pombe kinyume na Waislamu waliokatazwa, wasio Waislamu ndio sio haramu kwao. Waislamu pombe kwetu ni haramu. Qur'ani 5:3. Anza aya 90.
5:90. Mwenyezi Mungu anasema, Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Bila shaka, bila ya shaka, ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiye Mwenyezi Mungu
Bila ya shaka ulevi na kamari na kuabudiwa mizimu na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu
na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli, yote haya ni uchafu na ni kazi ya shetani.
au kupiga ramli, yote haya ni uchafu na ni kazi ya shetani. Kwa hiyo sisi hatunywi pombe kwa sababu Mungu katuharamishia. Wasiokuwa sisi Waislamu ndio wanaruhusiwa kunywa pombe, maana hawana aya imewakataza kunywa pombe wala kuendelea na ulevi. Asalamu alaikum.